Hizo ni sauti za vilio kutoka kwa wanawake na watoto wa jamii ya kifugaji wakiiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo wa ardhi ambao wao wamesema umeishi katika eneo hilo tangu mwaka 1959, lakini kwa sasa wanashangaa kuambiwa waondoke ili hali tayari wamejenga makazi ya kudumu ikiwemo kujenga shule kwa ajili ya watoto wao kupata elimu. Taharuki hiyo imewapata wafugaji ambao ni wakazi wa kitongoji cha Mazoka, kata ya Magomeni, wilayani Kilosa mkoani Morogoro, baada ya kuona mtu anayedaiwa kuwa ni mwekezaji wa kampuni ya AgroFocus Farms Africa kuanza kuchimba mtaro na kuweka mipaka ya kung'oa miti katika eneo hilo kwa ajili ya kuanza uwekezaji wa kilimo katika shamba hilo linalodaiwa kuwa ni la kwake.
Sababu mwanzo alianza kabisa kutubomolea mazizi, alianza kutubomolea manyumba, alianza kutuvunjia hata vimvuli vya kupumzika watoto, na hata mifugo yetu pia haina sasa maeneo ya kupumzika. Na isitoshe hapa kuna watu kibao walishapigwa risasi na hawa walinzi wake hawa, na wengine mpaka sasa hivi wengine bado zile huduma za kutolewa zile nani bado hawajapata. Tulijaribu kuzipeleka mpaka hata Morogoro, lakini bila kupata mafanikio ya kuwasaidia ndugu zetu. Sasa jamani, hii hali mpaka lini?
Anasema ondokeni. Sisi watoto wa nani? Mpaka anasema ondokeni, tunaenda kwa nani? Tunaenda kwa nani? Makazi tumeshajenga manyumba. Ha? Alafu anakuja kutudanganya, anawekea sisi nani hii jiwe la nani hii, nani hii. Ha? Anakuja tuwekea. Sasa serikali anakuja kuwekea sisi hii jiwe tunawekea nyie. Kwa sababu ni watu, nyie ni watu wetu. Sasa leo anakuja kuhusia nani hii mwekezaji. Sasa sisi tutakuwa nani? Manyumba tumeshajenga. Kanisa tumeshajenga. Sasa leo anakuja kusema niondokeni. Maana tunaomba nani mwekezaji. Tumechoka, afadhali tufe.
Lakini wakaja hapa. Lakini baadaye mwaka 2012 wakatuambia hili shamba limepewa mwekezaji ambaye anaitwa Karamage. Hili eneo limepewa mwekezaji ambaye anaitwa Karamage. Karamage hakuwa anafika huku kwenye eneo hili, alikuwa na eneo lake ambayo aliishia na akaweka shimo kama hili kuzuia mifugo yetu isiingie kwenye shamba lake. Tukawa tunaishi hivyo. Lakini mwaka jana 2012 na 22 tukaona greda linaanza kuvunja miti kwenye maeneo yetu ambaye ya makazi ambaye tunaishi. Lakini kabla ya hapo taratibu zile za kiserikali zote zimefanyika. Wakati wa sensa tumehesabiwa hapa hapa, zile za namba na sisi tumewekewa kama wakazi wa mahali hapa. Lakini baadaye wakaja wakaanza kuvunja miti msitu sasa kwenye maeneo haya tunayoishi. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika kwamba kwa nini wanavunja, akasema hili shamba amepewa mwekezaji. Tukasema sawa, kama sasa mwekezaji amepewa hili eneo, singepaswa tuambiwe kwanza kwamba mwekezaji amepewa hili eneo ndipo kazi ianze kufanyika? Wakasema mwacheni mwekezaji aendelee na kazi yake, nitawaita ofisini kwangu, tutakuja kuzungumza baina sisi na mwekezaji. Ni kweli hakutuita.
Kwamba mgogoro huu tumeshaumaliza. Sawa. Tumeshamwambia mwekezaji atoe heka zake 3,000 kwa niaba ya wananchi. Heka zake 10,000 abaki nazo kwa niaba ya matumizi zake. Sasa tutakaa na viongozi wenu wa wafugaji. Sawa? Tutawaambia siku ya Jumatatu iliyopita, Jumatatu badala ya Jumamosi wiki hili tuseme. Tutakaa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya na viongozi wenu wa wafugaji, waambieni waje na wazee wa wafugaji ili tuwafahamishe, watambue heka 10,000 za mwekezaji zimeanzia wapi, zimeishia wapi, na heka 3,000 za wananchi zimeanzia wapi, na nyinyi mkiwemo ndani ya heka 3,000. Lakini wakina mama na wafugaji waliomba wakasema kwamba shimo, walilalamikia shimo. Kama hivyo DC unavyoondoka, tunaomba shimo lifukuliwe. Akasema a, ngoja kwanza Jumatatu tukae, tutakapofikia hitimisho tutalirudisha, na viongozi wenu jamii ya wafugaji watafanyaje? Watarudisha tumeifikia wapi, na tukaishia hapo.
Kutoka mkoani Morogoro, Edna Fidelis, Muungwana Blog